Hope utakuwa ni mzima kabisa wewe ambao unatufuatilia Dream Online TV. Na kama basi haupo sawa, mimi ni na kazi tu ya kuweza kukuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kuwa sawa na mambo mengine yaweze kuendelea. Nikushukuru kwa kuchukua time yako kuweza kuniamini na kuweza kusubscribe channel yetu pendwa kabisa ambayo tunakusogezea taarifa za kina zenye kuaminika. Mwisho wa siku wewe ambaye uamini, mwisho wa siku unakuja kuamini. Tetesi za usajili hapa ndipo kisima chake. Cha msingi tu kukaa karibu na sisi kwa kuwa tuna vyanzo vyetu vikubwa vya kuweza kuaminika. Nikuletea story hapa kuhusiana na Thierry Manzi ambapo nilikusogezea kwamba ni tetesi kwamba anatua Simba Sport Club na leo hii hapa nakusogezea basi yeye mwenyewe amefunguka kuweza kutua ndani ya Msimbazi. Imekaa vipi? Tuanze tu pamoja, hakikisha tu umesubscribe, lakini baada ya kusikiliza taarifa hii hakikisha pia unaacha maoni yako, ukilike itakuwa ndo kitu cha pekee. Unaambiwa kwamba beki kutoka nchini Rwanda Thierry Manzi amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusu mpango wa kuwindwa na klabu ya Simba Sport Club ambayo imedhamiria kukisuka upya kikosi chake kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu, kombe la shirikisho ASFC na michuano ya kimataifa inayotabiriwa na CAF. Manzi kwa sasa yupo nchini Ubelgiji alipokwenda katika mazungumzo na baadhi ya timu za huko ili kumsajili, lakini Simba Sport Club tayari imeonyesha nia ya kumhitaji na imeanza kumshawishi ikimtaka arudi Dar es Salaam wazungumze na kusaini kama kila kitu kitakwenda sawa. Manzi amesema swala la kuhusishwa na Simba Sport Club hawezi kulikataa ama kulikubali kwa sasa, lakini amekiri lolote linaweza kutokea kutokana na kipindi hiki ambacho klabu nyingi duniani zimeanza kujiandaa kufanya usajili. Hata hivyo, beki huyo ambaye aliwahi kucheza Rayon Sports chini ya kocha Robertinho amesema kwa sasa hawezi kuzungumzia kwa undani swala la usajili na anasubiri muda utaongea, ingawa dili zipo nyingi. Ni kipindi cha usajili, hivyo kama umefanya vizuri basi lazima utaongelewa. Sijakubali wala kukataa habari hizo za Simba Sports Club, lakini jibu la mwisho ni muda. Nadhani tuwe wavumilivu na muda ukifika itafahamika wapi nitasaini, ingawa dili zipo nyingi sana, amesema Manzi. Manzi kwa sasa ni miongoni mwa mabeki wakati walio kwenye kiwango bora, akiwa amesaidia AS Kigali kukaa nafasi ya 4 kwenye msimamo huku basi akihusika katika mechi zote za Amavubi iliyocheza hivi karibuni zikiwemo zile za kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON. Manzi ni beki wakati anayemudu kucheza namba 4 na 5 akitumia vyema miguu yote kwa ufasaha na anasifika kwa kukaba, kuanzisha mashambulizi, matumizi ya nguvu na ni mkali wa kucheza mipira ya juu. Mbali na Rayon Sports, Manzi amewahi kucheza soka nchini Georgia katika klabu ya FC Dila Gori inayoshiriki ligi kuu ya huko. Pia FAR Rabat ya Morocco na AS Kigali ya nchini kwao Rwanda. Kwa hivyo yeye mwenyewe anakwambia muda ndio utakaoongea, na kweli unaambiwa kwamba time will tell. Kwa hivyo muda utazungumza itakapofika. Kama amesajiliwa Simba tutajua, kama amesajiliwa huko Ubelgiji alipo tutaelewa pia. Kwa hivyo time will tell, na muda utakapotuambia basi tutaona. Mimi ni kusii tu kwamba kaa karibu na sisi, tetesi ni hizi za uhakika. Kaa karibu na sisi, hicho ndicho kitu ambacho nikusisitizia, kwa kuwa tuna zile story ambazo tukikuanzishia hatukuachai ukielelea, bali tunakusogezea undani zaidi wa taarifa mwanzo mpaka mwisho itakapofikia tamati. Kwa hivyo cha msingi hakikisha kwamba unakaa karibu na sisi. Hii ni Dream Online TV, Rehema Kavishe ndo langu jina. Hakikisha kwamba umesubscribe.